Kutoka upande wa Young Africans kwa uchache, tuanze naye wakati tuna maswali ya kumuuliza Almas Kasongo pia hapa.
Ally Kamwe, tuanze naye kwa uchache.
Mwenyewe mnamjua ambaye shaingia kwenye mstari mwekundu sasa hivi. Kwa hiyo ukiwa unafanya interview, Almas Kasongo akicheka tu unaye. Kwa hiyo ujilinde, ukiwa unafanya interview yako ukichekesha akicheka CEO, ujue hujamfurahisha, yani umemkwaza. Ukimchekesha maana yake unaenda kwenye adhabu. Kwa hiyo unatakiwa uongee ili awe serious akusikilize. Ukileta chomezo chomezo akicheka umeisha. Unaona hapa ninavyoongea hapa, mikono nyuma, nimetulia vizuri kwa stara, sababu unajua amesema adhabu, hajasema adhabu gani. Ndio shida imekuja hapa. Sema tu kuna adhabu, hajasema ni adhabu gani. Kwa hiyo nashangaa hapa. Kwanza ni chukue fursa hii tena kuwapongeza sana bodi ya ligi. Unajua hata sisi Young Africans chimbuko letu huwezi kulitenganisha na visiwa vya Zanzibar. Tuna damu yetu kule, tuna mizizi yetu kule. Mashabiki wetu wengi wa kule wamekuwa wakijatamani sana kuiona timu yao ikiwa inacheza pale. Inatokea kwa mwaka ni mara moja ndio timu inakwenda kwa michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa na sisi tulikuwa tunaangalia opportunity, pengine tupate friendly match, pengine tupate yaani tunajaribu kuangalia zile opportunity, labda mechi ya kimataifa kama uwanja umeshakidhi, twende tukacheze mechi moja pale. Sasa kama imekuja hii fursa, maana yake kwenye mechi 15 za nyumbani huenda ikatokea hiyo fursa kama uongozi utaona tukate kule. Lakini pia huenda kuna timu moja ikaenda kuchagua kule. Ikichagua hiyo timu, maana yake automatic na Yanga tutakwenda kucheza hapo. Kwa hiyo maana yake kwa namna yoyote ile season hii mashabiki wa Yanga kule Zanzibar watapata pia fursa ya kuiona timu yao. Either ni sisi kuchagua uwanja nyumbani au timu nyingine itakayochagua, basi tutakwenda kwa ajili ya kuwaburudisha wenzetu wa kule.
Bana, huyo ni Ally Kamwe, afisa wa habari wa Young Africans, akizungumzia pia hilo, wawe makini pale watakapokuwa wanazungumza. Anasema ukimchekesha tu Almasi akicheka tu basi hiyo.
Anaruka na wewe.
Sasa nimemwona mwandishi mmoja wa michezo Adam Funga Mwango ameniandikia hapa, anasema Kitenge, ucheshi au utani ni kipaji cha mtu. Ukiangalia hata baadhi ya viongozi kama baba wa taifa Mwalimu Nyerere au marehemu Magufuli pia waliwasilisha baadhi ya hotuba zao kwa namna ya ucheshi. Sio kila mtu anaweza au huwezi kuzuia. Mwingine ukimuona tu mnacheka. By Adam Funga Mwango.
Kama anasema kwa haraka haraka tu unaweza ukajua nani ambaye yuko kwenye hatari
Ni kwenye hatari. Kwani kwa haraka haraka nyie mmeshamuona na nyie, kwa sababu kama anasema kwa haraka haraka, wewe ushamuona kwa haraka haraka,
kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka Masau.
nani yuko kwenye hatari?
Masau.
Hapana, sio kweli.
Sasa tena jamani, hadi maoni yangu
Nani?
Masau anakataa.
nayakataa.
Au Kifaru?
Wewe Masau ana masiara gani?
Sasa Kifaru Championship huko eh?
Au nani? Au Ahmed Ali, semaji la Kafu?
Ahmed Ally anasherehesha bwana. Yani kuna style fulani hivi ambayo ukimsikiliza lazima, hata nikicheza clip yake yoyote hapa sasa hivi, kama mnabisha hapa tuanze na kamera zinaturekodi.
Au nani? Au nani? Haji Manara. Tunauliza wote. Au nani? Ally Kamwe.
Unajua Maulidi,
Wote wanaingia huko.
kuna issue ya utani ule wa jadi. Kwa hiyo ukisema kusiwe na utani, maanake utani wa jadi tunataka tuue rasmi kwa maana hiyo. Na asili ya utani ni maneno ambayo yanazungumzwa, lengo ni kujaribu kuchekesha, ikiwemo na kutoa story pia ambazo zina punchline ili wale wanaokusikiliza wacheke kutokana na ule utani unaotoa.
Utani
Kwa hiyo maanake ukisema pasiwe na utani, maanake na utani wa jadi baina ya Simba na Yanga pia usiwepo.
usiwepo,
Lakini kumbuka asili ya utani, lengo hasa la utani ni kuchekesha ile audience ambayo inamsikiliza yule anayetoa ule utani.
kuchekesha, wacheke.
Alafu pia si tunasema michezo na burudani,
Kucheka pia ni burudani. Maana hii ni michezo na ndio.
au inakuwa ni michezo peke yake tu?
Yani kama viongozi wa klabu watakuwa wamepitisha, nadhani hawajafikiria sana.
Lakini mimi nadhani nadhani jambo ni moja. Kuna sehemu naamini tunakosea kuitafsiri kauli. Naamini hivyo.
Mtu mmoja hapa anasema bodi wamekosea, wakataze matusi sio vichekesho. Mpira ni afya na kucheka kunaongeza siku. Mgode Mbozi.
Yaani kuna namna tunakosea kuitafsiri.
Hebu wewe iweke hivi.
Sana nadhani wao ndo wako katika nafasi nzuri, lakini mimi ninachoamini ni kama message yao ni kwenye jambo la serious, mtu kuleta masiara kwenye jambo ambalo ni la serious, Hawawezi kuzuia masiara mengine au huo utani wa jadi kwenye, yani hiyo kitu haiwezekani kuzuia. Lakini naamini kuna namna ambayo walitaka kudeliver message yao kwamba muda mwingine unajua kuna masiara yanaletwa kwenye jambo ambalo ni la serious kabisa. Umeelewa? Naamini hiyo ndo message yao.
Na hicho ndo yes.
Hiyo ndo message yao. Mimi naamini kwamba message, na ndio maana nilitamani sana tumpate hata kama ni Karim Boimanda.
Haya, hebu wewe niambie jambo serious kama lipi yani? Kwa mfano tuanzie hapa. Serious kama lipi? Manake hawa wanavyozungumza wakati mwingine huwa wanazodoana wenyewe. Muda wote huwezi kujua kwamba hili ni serious au nini. Maana akipiga anaweza akalizungumzia swala la kibu nini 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 afa akamgeukia mtani wake.
Hivi mimi naamini kwamba kuna wakati hata sisi wenyewe tumeshawahi kukaa hapa alafu tukasema kwamba siamini kwamba kitu hiki kimetoka kwa official, mtu official kutoka kwenye club kama fulani, kama afisa habari au kama kiongozi. Sijui kama naeleweka. Kuna nyakati ambazo tumeshawahi kukaa hapa na kikazungumzwa kitu mpaka tukasema siamini kwamba kitu kama hiki kinaweza kasemwa na mtu ambaye ni official.
Ndio. Tumewahi kujiuliza hapa siku moja katika yanayozungumzwa na msemaji, mnadhani haya yote mengine ni maagizo ya klabu imemwagiza hivi?
Sasa vitu kama hivyo.
Vingine wanaweka kama kunogesha tu basi.
Yaani vingine vinakuwa kama vibwagizo
Kama vibwagizo tu na vinaenda.
au vingine vinakuwa kama vikaragosi.
Ndio hivyo hivyo.
Vikaragosi.
Au wewe unasemaje?
Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo.
Sasa tuvizuie hivi vibwagizo au tuvizuie vikaragosi au tuvifanyeje? Maanake watu wanapenda kufurahi.
Mi kwangu kama mngetaka kupigisha kura hapa, vipi masiara kidogo katika mpira wetu kwa wasemaji yawepo au vipi? Nadhani yawepo tu.
Unajua hawa wasemaji wamekuja baada ya mapinduzi ya leseni ya vilabu, na kama klabu zikifuata mwongozo ule wa leseni za vilabu, bila shaka watajua nini ambacho wasemaji wao wanatakiwa wakiwasilishe mbele ya jamii kutokana na ile leseni ya vilabu inavyotaka, kwa sababu ni kitu ambacho kilianzia FIFA mwaka 2006 kule nchini Ujerumani, ambapo waliweza kupitisha juu ya mapinduzi ya leseni ya vilabu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba vilabu vyote vina leseni hii ya vilabu ambayo TFF wamewakabidhi, na bila shaka kwamba wanaweza wakapitia leseni ya vilabu namna gani ambavyo inavyosema, kwa sababu Maulidi, zamani makatibu enezi ndio walikuwa wasemaji wa vilabu, lakini baada ya mapinduzi wamekuja sasa wasemaji ambao wamesoma na wenye uweledi ndio wanakuja kuvisemea vilabu.
Na hapo kwa kuongezea Maulidi, kuna baadhi ya wasemaji tumewajua kwa sababu ya entertainment ya namna ambavyo wanazungumza. Leo hii tusingewa consider watu kama kina Masau Bwire, kina Tobias Kifaru kama si kwa namna ambavyo wanazungumza. Yaani hata katika kuwazungumza kwao ni kwa sababu tunafurahishwa na kile ambacho wanakiwasilisha pindi wanapopata nafasi ya kuzisemea timu zao. Lakini nani ambaye alikuwa anataka labda kuifuatilia kipindi kile Ruvu Shooting wakati anaisemea JKT? Wewe kama wewe ungehamasika, na kuna baadhi ya watu wasemaji wa timu zingine za madaraja ya kati wala hawawajui. Lakini utamjua Masau, utamjua Tobias kwa sababu unajua kabisa nikimsikiliza napata burudani.
Napata burudani. Hivyo nafikiri hizi timu zingine zote hazina maafisa wa habari. Mbona wengine hawajulikani?
Hamwajui.
Wanao na kanuni na wataka hivyo.
Kila timu unajua ina afisa habari, mbona hawajulikani?
Mbona mwajui?
Hawa wanajulikana kutokana na vichagizo vyao, vichekesho vyao ndio vimewapa umaarufu.
Na hivyo
Mtu kama Tobias Kifaru, Liga la Mbwike.
Kwa sababu mtu kama
Maana kwa ukiongea naye kutokea ndani ya mashamba ya miwa kule, ule mkwara anaokupa ule, anakwambia hao tutawashikisha si vitu gani, alafu lazima akupe na vibwagizo, utacheka ukimsikia.
Masau anakwambia kipindi kile Ruvu Shooting ni Barcelona ya Bongo. Wewe unajua kabisa sio kweli. Lakini
Na akawa na msemo wao, Masau alikuwa anasemaje? Walikuwa na msemo wake ule
alikuwa anapapasa.
Ndio.
Papasa.
Wanapapasa. Ukienda utapapaswa.
Ala.
Vizuri tu.
Akaja na kipigo cha kizalendo
Alafu utapigwa kipigo cha kizalendo. Sasa hivi
Wanakwambia unafanya nini alafu unakunguta, unatupwa huko.
PTK.
PTK.
Sasa
P2K ile.
PTK.
PTK.
kwa hiyo hivi vyote vibwagizo hivyo vikawa vinaleta au semaji la kafu kwa mfano, anakuambia tumesajili mchezaji ambalo, yani huyo mchezaji ambao amemsajili huo haruki. Yeye akigeuka tu wa. Kigeuka wa.
Mwingine ana kasi kama SGR.
Semaji la kafu hilo anakuambia.
Kuna watu wana vipaji mbali tu kwamba yeye ni afisa habari, lakini ana kipaji cha uchekeshaji na pengine uwasilishaji wake lazima uende kwa namna hiyo.
Mimi nadhani bodi ya ligi labda ingepambana na wale Photocopy labda. Maana kwa mfano kama semaji la CAF lina kopi yake kabisa, nayo anapita mule mule kwa semaji la CAF.
Sasa wale wanataka kuwazuia na hata hiyo nayo mimi sikubaliani nayo Maulid.
Wangedili na yule.
Kwa sababu
Semaji wangemwacha aende.
gani? Hizo kopi Maulid hata huko mtaani huko kwingine.
Na hizo kopi zinaleta pia hamasa. Hiyo kwa mfano semaji kopi yule ukimweka na semaji lenyewe, mimi
Unaweza ukahisi ni mapacha hawa.
kuna siku unajua unabidi wale uwakutanishe wale semaji kopi na semaji lenyewe pale. Unaona bwana?
Yaani kwa ufupi tu Maulidi, kuna vitu vingi vya msingi zaidi ambavyo vinatakiwa kutiwa mkazano kuliko hichi ambacho kimebainishwa hapa.
Sisi bodi wangetuambia kwa mfano kama katika semina kama ile ya jana, sijui bwana nyie ndio mliohudhuria, wangetuambia jamani, VAR itaanza kutumika kesho katika nini nusu fainali ya ngao ya jamii.
Katika mechi ya ngao ya jamii
Vitu kama hivi tunataka tuvisikie bwana, sio vitu hivi vidogo vidogo wasemaji semaji hivi ni vitu hivi ni vitu vidogo vidogo kabisa yani kwetu sisi.
Watu waambie watuambie kitu kama imani za kishirikina wanapambana kuzikomeza vipi, kuendelea mashiriki yao.
Imani za kishirikina, ulozi, ulozi vipi? Hilo mmelizungumza au hamjauliza?
Kwenye issue ya imani ya kishirikina
Ndio maana bodi haijawajibu nyinyi.
wamezungumzia, wamesema kwamba kwenye ulozi ndio sehemu waliopata mapato makubwa sana, ingawa wao wanaumia kutokana na yale mapato ambayo wanayapata, lakini ili kukomesha zaidi wameongeza adhabu zaidi, kwa maana ya kiasi kikubwa cha kulipia zile yale
Ulozi.
cha pesa sasa kama adhabu
makosa kama yani fine.
Fine, yani fine imeongezwa kwenye ulozi.
Imeongezeka faini ya ulozi.
Lakini ndio sehemu ambayo bodi ya ligi wamepata mapato mengi zaidi
Yaani maana yake timu zetu zina ulozi sana.
sana, yani ndio
Yani ndo kimsingi ni sawa na kusema ndio kosa ambalo limetendeka mara nyingi zaidi.
zinaendekeza
zaidi.
Yaani kwa maneno mengine timu zetu nyingi zinazoshiriki ligi kuu ni walozi. Kwa sababu kama wamepata mapato mengi kama unavyosema, maana yake timu zetu za ligi kuu ulozi mtupu.
Na anasema kwamba yani kuna klabu moja hiyo kwenye yani hiyo klabu kuna mechi moja tu ndio wanaingilia mlango usiokuwa sahihi, lakini mechi zote wanaingilia kwenye mlango
Hebu sikiliza maneno hayo, klabu moja hiyo.
sahihi,
wa sahihi, la wala hawajali juu ya hiyo faini.
Haya, hapo hapo. Na je, wakiingilia katika huo mlango sahihi usio sahihi, matokeo yanakuwa wanakufa hawafi?
wanakufa hawafi
Hajasema.
Bwana.
Hajasema.
Yaani wao mechi moja tu ndio wanaingilia katika mlango usio sahihi, lakini mechi zote wanaingia kwenye mlango sahihi.
Moja tu ya mlango sio sahihi. Yani
Sasa tunataka kujua hiyo mechi moja ambayo wanaingia kwenye mlango usio sahihi katika imani za kilozilozi, je, wanapata matokeo
Na wala hawajali juu ya hiyo faini.
na wanapigwa faini na hawajali, na wanakuja tena wanaingilia mlango ule ule?
Hawajali. Ule ule kwenye hiyo mechi yao moja tu ya msimu.
Sasa kwa nini hawajaitaja? Basi huo ni ulozi nao. Usipoitaja ni ulozi. Au unaogopa ulozi? Kwa nini uhitaji?
Ila wameongeza kiasi cha fedha cha faini za masuala ya ulozi.
Faini sasa hivi. Ulozi.
Wamekubaliana na klabu, kwa hiyo kiasi cha fedha kimeongezeka kama faini, lakini ndio eneo ambalo linawafaidisha zaidi bodi ya ligi, ingawa wao inawauma juu ya yale mapato, kwa sababu si mapato ambayo wanayategemea kwa ajili ya kuendesha bodi ya ligi.
kama fine.
Yani sio njia ambayo wao wanaitaka kupata mapato.
Haya, VAR nalo maana.
Wakati VAR, watu wengi wanaulizia kuhusiana na VAR hapa. Nadhani bodi ya ligi wanatakiwa wajue kwamba maswali ni mengi kuhusiana na VAR, inaanza kutumika lini na nini, ila.